Wewe unaitwa nani? Sogea karibu.
Naitwa Israel Amani Kajiru, natokea Mtumbatu.
Ndiyo. Nini Mungu amefanya juu yako?
Mungu amenitendea mambo makubwa mengi sana.
Ndiyo.
Mungu amenisaidia. Kijana wangu huyu alirudi shuleni ghafla, akawa anasema kichwa kinamuuma na kifua.
Ndiyo.
Alivyofika eneo hili akaguswa, ananiambia kifua kimepona na kichwa kimepona.
Alikuwa anaumwa kichwa na kifua.
Ndiyo.
Ana umri gani? Mpe mic. Anajua kuongea?
Ndiyo.
Mpe mic. Ulikuwa unaumwa nini?
Kichwa na kifua.
Baada ya kukuwekea kitambaa cha maji ya upako umepona kabisa?
Ndio. Eh.
Simama hapa rafiki yangu, wewe mwache sasa, ushuhuda ni wa kwake, wewe unasogea nini? Hapo hapo. Sogea karibu, mlinde mwanao. Hebu tuambie kilichotokea.
Nilipokuja hapa umenigusa na kitambaa nikapona.
Hapo hapo ukapona ghafla.
Ndio.
My God. Na kuwekea tena, uwe na akili sana darasani.
Asante.
Na Mungu akupe maisha mazuri, ukawasaidia wazazi wako baadaye. Katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Asante. Una kijana mzuri sana.
Na ushuhuda mwingine.
Ndio.
Kipindi kilichopita nilikuja kule viwandani.
Ndio.
Nikapata ukatupa maji.
Ndio.
Nilivyofika nyumbani nikanyunyiza katika eneo langu la nyumba na kiwanja.
Ndio.
Siku ile ile mama yake huyu kijana au mke wangu akawa anapika, mimi nikasema naingia chumbani nikapumzike. Vijana wangu na wao wakaingia chumbani kwao kufanya nini? Kulala. Mke wangu akaja, wakati anapika, kapika mboga, anatumia gesi. Kapika mboga na yeye kaenda kupumzika. Gesi inawaka, mlango umefungwa. Mungu alichokifanya, maana ni Mungu ndiye aliyenisaidia. Ile gesi ikazimwa.
Kwa miujiza.
Kwa miujiza ile gesi ikazimwa.
Haleluya.
Asubuhi ninaamka, namuuliza mke wangu, usiku hatujala. Akasema da, nimesahau na mimi nilipitiwa na usingizi, mboga zitakuwa zimeungua. Nikatoka sebleni nikaangalia gesi, maana hofu yangu ilikuwa kwenye gesi, haikuwa kwenye mboga. Kufika sebleni gesi imezimwa na mboga haikuungua. Nikamwambia mke wangu, aliyefanya hii miujiza ni Mungu peke yake, hakuna ambaye anaweza kufanya hivi.
Asante sana.
Na nyingine ilikuwa hivyo hivyo, ilitokea mara mbili hiyo. Siku ya hiyo nyingine iliyofuata, asubuhi yake ninaamka asubuhi na mapema, nimekaa sebleni. Mimi ndio wa kwanza huwa naamkaga asubuhi. Na kaa sebleni, kuna kitu kinaniambia toka nje. Nikatoka nje. Kufika nje nikasimama uwanjani. Kuna kitu kinaniambia usisimame hapo. Ingia katikati ya kiwanja chako, maana nimepanda miogo. Nikaingia katikati ya shamba. Kufika katikati ya shamba kuna kitu kinaniambia sio hapo, nenda mpaka mpakani. Nikatoka nikazunguka sasa kwenye mpaka. Mpakani pale namkuta mtu amevua nguo anataka kuoga pale mpakani. Na ni kweupe. Ni kweupe, njia inapita hapo, watu unawaona kabisa.
Ndio.
Nikasema huyu ni Mungu ambaye ameniongoza nije nione kitu gani kinaendelea. Asante.
Na wewe ulitumia hayo maji ya nabii kutoka siku hizo ulizokuja?
Ndiyo, nilikuwa nayatumia.
Basi Mungu wangu amesikia kilio chako.
Amina.
Hakuna uchawi utakaofanikiwa juu yako tena.
Amina.
Umebarikiwa.
Amina.
Asante. Asante sana kwa sadaka yako.